Tunaliwekaje hili?
Kubwa point.
Amekiri kwamba yule kocha ni wa viwango na anamjua.
Na leo hatoki mtu kweli.
Lakini wachuna ngozi mazizini.
Simba ujue anapigwa goli mpira ushaisha.
Ndio. Timu ina mabadiliko.
Unasema msimu gani kwanza?
Kwa hiyo unachotakiwa hapa unauliza swali ujibu. Ukiniuliza swali
nimemtolea mfano. Swali leo nijibu, nimemtolea mfano.
Ila nilichokutana nacho baba yangu.
Wakati dirisha la usajili likifungwa, dirisha dogo la usajili likifungwa NBC Premier League, tumeona timu mbalimbali zikiwa zimefanya sajili. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakifanya usajili, lakini pia Simba Sport Club, Azam FC nao wamefanya usajili kuhakikisha tu wanajiweka vizuri kabisa katika michuano mbalimbali ikiwemo ya hapa nyumbani lakini ya kimataifa. Sasa kubwa zaidi pia jana tumeona usajili umefungwa, ni wachezaji wengi sana wameweza kutambulishwa katika vilabu vikubwa. Leo ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza. Karibu sana. Jina langu Ali Mshana na hapa nakusogezea tu wale wachezaji ambao wameweza kuachwa. Ni nani ameachwa kwa upande wa Yanga? Jana tuliona Jesus Moloko akiweza kuachana naye, lakini pia tukamuona Konkoni akiweza kwenda kwa mkopo huko. Baada ya jana kumtangaza Fred Michael, sasa pia waliweza kumtangaza mchezaji mwingine ambaye anaitwa Pa Omar Jobe. Hizi zote tuliweza kukusogezea update hapa Talent TV. Leo bwana wameweza kuachana ama kutangaza rasmi kuachana na wachezaji wake wanne. Issue sio kuachana na wachezaji wanne kwa sababu tulijua lazima ili uweze kuingiza mchezaji mwingine lazima mwingine umwachie. Maswali yalikuwa ni nani na nani ataweza kuachwa, kwa sababu tayari tuliojua ama tayari tulishajua kwamba huyu ameingia na yule ameshaingia. Nani ambaye ameingia? Twende sawa. Katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sport Club wameweza kuposti picha nne. Ya kwanza ikiwa ni ya Shaban Chilunda, ya pili Mohamed Musa, ya tatu Jimson Mwanuke na ya nne ni Nasoro Kapama. Kwa Nasoro Kapama tulipewa taarifa kwamba anaweza kuwekwa kizuizini yeye na Clatous Chota Chama kwa kile tulichoambiwa ni nidhamu, changamoto kwake na Clatous Chota Chama. Kwa hiyo tulijua tu mwisho wa siku lazima ataweza kuachwa. Jimson Mwanuke yeye tulimuona akiwepo katika misimu tofauti tofauti, alicheza tu vizuri, lakini ndio hivyo, wameona sio sehemu ambayo ataweza pia kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sport Club. Shaban Chilunda alikadhalika pia aliweza kusajiliwa msimu ule, ameweza kukaa Simba ndani ya msimu mmoja, tunaweza tukasema kama hivyo sio miwili, na akaweza sasa kupewa mkono wa kwaheri. Na nikirudi kwa Mohamed Musa, hapa ndo point ilipo. Huyu kijana bwana ama mchezaji huyu wa Simba Sport Club toka amesajiliwa, kwa tathmini za haraka haraka, kama ameweza kucheza michezo 6 au 7 au 4, basi inaweza ikawa ndo hiyo tu, kwa sababu katika michezo ambayo nilifanikiwa kuitazama yote sikuwahi kumuona Mohamed Musa akiweza kucheza. Sasa hii inatupa tafsiri kwamba kuna upigaji ambao ulikuwa unaendelea ndani kwa ndani bwana. Huwezi ukatuambia mchezaji anasajiliwa alafu haonekani uwanjani, anacheza mechi moja tena anaanzia benchi, akiingia ndo kacheza ya kwanza ya pili limeisha, alafu natuambia ni mchezaji ambaye ulimleta kwa ajili ya mafanikio ya klabu. Hapana, hapa kuna upigaji ambao ulikuwepo, na hili pia linatakiwa kama uongozi wa Simba Sport Club uwe makini juu ya hilo, kwa sababu mwisho wa siku ndo wanakuambia mashabiki, japokuwa ni watu ambao wanakuwa nje ya uwanja, ila wao huwa nao wanaumia pia. Kwa Mohamed Musa kuna upigaji ambao ulikuwa unaendelea, so bure. Huwezi ukatuletea mchezaji hachezi alafu unaendelea pia kumlipa. Hata mchezaji ambaye anacheza anakupa mafanikio makubwa, na hata wewe ambaye unaitazama pia video hiyo unaweza ukaniambia kwamba kwa mechi ambazo umezitazama Mohamed Musa ulielewa kiwango chake kipi. Mimi sielewi kwamba ni kipi ambacho aliweza kukionyesha binafsi. Kwa hiyo unaweza pia kushare comment yako hapo chini kwenye ukurasa wangu wa Instagram, itakuwa ni poa zaidi kabisa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao wameweza kuachwa, na tusubirie tuangalie labda kuna wengine, japo kuna tetesi kwamba Jean Baleke ataweza kurudi kwao kule Kongo kwenye klabu yake ya TP Mazembe baada ya mkataba wake kumalizika na Simba Sport Club. Moses Phiri pia tumesikia naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesema kama Simba hayupo tayari ama hawapo tayari kuingia naye mkataba mwingine basi wavunje. Kama Simba hawapo tayari kuendelea kuipata huduma yake basi wavunje mkataba na yeye na sio kumtoa kwa mkopo. Hata mimi hilo naliafiki kabisa, nikiwa miongoni mwa mashabiki wakubwa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Bwana, asante wewe pia ambao umeendelea kukaa na sisi, asante wewe pia ambao unaendelea kutufuatilia. Mimi niseme tu sina la ziada, endelea kukaa na sisi. Langu jina Lee Mshana, nifuatilie pia pale TikTok, Instagram, lakini pia Facebook, utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.
Wao sasa Benchika wamemleta kufanyaje?
Kushambulia.
Amekuja kuitengeneza timu kwa sababu timu mbovu.
Sasa yeye anapozesha mpira.
Timu yao Mr. Misondo sasa hivi FC yao.
Kuiva zaidi Onana ili awe speed kuliko Chama.
Why?
Na kuhusu swala la kujifunza Yanga, lazima wao wanajifunza kwetu.
Unajifunza nini kutoka kwake?
Talent TV ni Talimshana, utakuwa hujakosea.